Alipigwa kwa sababu si mtu mwenye mdomo. Kupigwa alipigwa kwa sababu si mtu mwenye mdomo. Eh? Na mwanakwambia mwenye kiranga aliliwi mwa kiranga aliliwi wala alaliwi matanga. Na yeye ndo mwenye kiranga. Na mwenye kiranga pia hapewi pole. Mimi siongei nawe. Wewe uje kunisalimia ghafla. Umejipaka nini mkononi mwako? Watu wenyewe binadamu ulivyokuwa una roho ndogo wewe utafikiri nanilia nchi ya pasi. Uje mimi sasa hivi hapa uje kunitilia cheusi chekundu. Eh? Binadamu sasa hivi watu wenyewe roho zao ndogo hivi kutwa. Wanakaa roho juu hivi kutwa nzima. Uje mimi uje kunipa tu mkono ghafla pa. Umekipaka nini ulivyokuwa una roho yako yani si, haina mashaka. Unagombana na kila mtu. Alafu mimi na yeye tuongei tuna almost miezi sijui mingapi kwa miezi 7. Sasa hivi uje kunipa mkono. Baby girl, umesoma vizuri wewe akili za binadamu kujiheshimu. Kama ulikuwa unataka kutengeneza peace na mimi, utakuwa ufind a very good way. Mimi nina simu, ungetafuta watu wako tukaviongea kwanza, sio mimi uje kunisalimia salamu za dharura. Jamani, epukeni salamu za dharura. Salamu za dharura zinakuaga na uhasidi na uhasadi. Eh? Sio na vizuri. Unashindwa kukaa ukafocus na vitu vyako ukavipangilia wewe mtoto wa kike. Yani kuna priority nyingi sana unajiwekea. Watu wenyewe sasa hivi roho juu juu hivi hivi. Kutwa. Kilichopo hakipo, kisichokuwepo kimewekwa. Na bado wewe sasa hivi uje kunizulia mimi. Siruhusu.
Yaani in short, ningepigwa mwenyewe Mange angevaa ile wigi. Si unajua wewe? Yaani ningepigwa Mange mwenyewe angevaa wigi. Na angeiachia ile hapo serikali. So ningepigwa pia nisingekuwa hapa jamani. Unajua kupigwa sio shughuli rahisi jamani. Uweze ukapigwa ukapanda juu ya meza jamani. Unapigwaje hivyo? So na ningepigwa labda not on this fucking earth. Maybe I born in Mercury, but if it's the world, nobody can beat me up. Because I'm already beat them up. And you know what? You know what? Ngoja tumaliza. Watu wanaume humu ndani wana miume. And I got a coochie, punani pussy. And you don't have one. I don't fight with gays. Wewe ni mwanaume unapiganaje na dem, bro? We don't give a fuck about that. And somebody is from Kileleshwa, Shiriki, Kisimi, Hamna Beach, and you want to fight me?
Uliza na anawalisha. Wewe chizi unajiita mwenyewe. Chizi si upite hospitali ya machizi kwa ukaona wenzako wanavyokuwa. Chizi, chizi wewe kweli kabisa chizi umekamilika na unakuja unaingia unatoka. Eh? Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuheshimiana. Eh? Jiheshimu na watu wa kuheshimu. Chizi gani chizi kuendelea au machizi wenyewe kwa Mirembe kuna Kwa hiyo umeelewa vizuri mpenzi? Sio unavyokuja ndivyo unavyopokelewa Dar es Salaam. Umekuja kama muinjilisti unakutana na wainjilisti wenzio, umekuja kama mcheza tarumbeta unakutana na wacheza tarumbeta wenzio, ukija kama mbetuaji na wabetuaji wenzako pa ni pipa nipe nikupe. Umetoa chungwa na kupa chenza, umetoa ndimu na kugaya limao. Yaani tuko sekre bekre uwanja wa ndege. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo na usije ukasubutu eti mtu kwa sababu sio ana nini wewe. Usanii unakusaidia mwenyewe. Umaarufu unakusaidia mwenyewe. Hakuna hata siku unakuja ukanikuta asubuhi na kibaba cha mboga nakwambia nitilie mchuzi au nitilie nyanya chungu zitanisaidia. Haya wapi mwenetu? Kwa hiyo umeelewa vizuri mpenzi? Sio unavyokuja. Hey. As a CEO niko hapa kwa ajili ya kuhudumia hao watu. Kwa hiyo ni sauti mwanana, kimziki fulani cha spa, mtu anakuwa analipa kwa dola. Most of them, subiri kwanza kuonyesha kitu. Unaweza bado siwezi kuonyesha. Kwa hiyo ni wanaingia wasichana ni baby, ni lazima mtu awe tayari. Kwa sababu nywele yangu haivaliwi na kila mtu. Nywele yangu it's very fucking, yani it's a very fucking every girl in Tanzania dream kuwa nayo. Kwa sababu this is a package baby girl. Hebu iangalie hii package vizuri. It's worth million. Wanaojua kutengeneza package, ask them how much. Nywele ni inakaa overlasting like 12 years unaweza ukakaa nayo. Miaka 30 unaweza ukakaa nayo. Nywele unaonunua kwangu huwezi kuipata Tanzania nzima, na nimemalizaga hivyo. Walionunua waulize. Hauwezi kupata. Hata ashuke nao yani baby it's Uncle T ana provide. Baby girl it's still actual wings. Hauwezi kukutana nao popote. Sijui umeelewa. Hapa huwezi ukaja si ukakuta kuna maoni ya magari. Sijui baby it's a luxury store. Kama kwa sijui mnanielewa.
Tukiongelea strands za good hair, baby, I am the one Tanzania kuleta hii issue. Labda hadi leo mngekuwa mnavaa zenu hayo machakacha zenu mtafikiri enda azimu. Mimi ndio wa kwanza kutambulisha hiyo issue, na inatakiwa ni wakubwa kwa wadogo, inabidi mkae chini mjue. Mimi ndio nilitoka nikawaelekezeni au luxury hair inatakiwa iwaje. Au huwezi ukawa unanipigia mikelele, baby, this is baby thin hair, nywele ya binadamu kabisa inanuka ubongo wa mtu. Hauwezi ukakaa ukafananisha na vitu vyenu, sio? Umeelewa? Unaweza kweli ukawa una nywele kwenye maboksi, lakini demu anayotoka hapa anavaa nywele moja tu ambayo inakujibu miaka 80. Ni anavaa moja inayokujibu miaka 80. Yes babe, na unajua. Sio, umeelewa? This is pure baby thing. Low hair. Sio bone straight zile mlizozizoea zinazochanganywa. Ah, hii ni pure baby thing, low hair. Kim closure darling. Ni 7,900,000 ipo kwenye ofa. Ilivyokuwa mwanzo ni 8,900,000. Hela yako wewe ya gari, wenzako wanatia kichwani. Kwa hiyo tunatofautiana mambo. Hapa hawaji wanawake sijui wana oma oma za usiku, na ndio maana nasemaga unajijua una hela, toka katafute hela, sikulazimishi kuja. Njoo ukiwa una mbumba, kwa sababu nywele nzuri inahitaji hela, haihitaji propaganda. Unavaa nywele ndefu milioni 1, umevaa nywele, umevaa chakacha. Wewe unajua nywele. Subiri nikuoneshe body hivi inavyoonekana. Ikiwa haijawahi kuchana, haijawahi kufanya chochote, ipo kwenye mfuko as you can see. This is body wave, real body wave. Utaipata ofisini kwangu kwa 6,900,000. 6,900,000. Kwa hiyo chill baby girl. Chill. Hujapata bado hela. Ndio maana unaona milioni 2, milioni 3 hela. Baby it's not, yani sio hela baby, kwa sababu kwenye dola unaongea dola 2500. Sasa mwanamke mzuri ukashangae dola. Wewe hapa kuveshwa Tanzania manywele ovyo, mlizoea na hiyo I can understand, kwa sababu kila mtu nilivyokuja kuchunguza nilijua kwa sababu ni bei. Nywele nzuri ni gharama. Usije kwenye kichwa chako duniani ukazunguka ati sijui hakuna ahari kwenye nywele nzuri. Sijui umenisikia vizuri wewe. Nywele nzuri yoyote duniani ni gharama. Hadi anayovaa Beyonce, anayovaa nani, ni lazima ameitolea hela. Kwa hiyo sijui unanielewa vizuri. I am the one, first one, iconic, Mother Fanta, Uncle T, the one and kwenda kurudi imeenda imeenda. Mimi hapa kuleta huu test hapa Tanzania. Mmekubali haya, mshazoea mnanunua nywele mnatiliwa kwenye mifuko. Sasa hivi jifunzeni kuwekeni wateja zenu mabox. Bado pia hamtoweza this kwa sababu hii box ina cost too much. It cost too much baby girl. Box zangu tu mimi baby, unafungua duka za hizo wewe. Wewe. Hebu msinipande hapa. Nikawashusheni na kikombe cha chai. Msinipande mimi hapa. We! Hii brand mimi nimeipigania, sijakurupuka. Najua nini nafanya na that's why nimerelax. Wateja hapa ni mawaziri, watu wa VVIP, wadada huko wanaendesha maviete, mara wakija na marenji ya mwaka, yani wanakuja wananukia, wamepoa watoto tulituli kama wamekatiwa kitunguu. Hawaje hapa madem maruperupe baby, kwa sababu utaruka bure juu udondoke ufe. Hapa haingii mtu baby akiwa hajakaa sawa. Oh! Unacheza wewe. Kumiliki nywele milioni 7 unafikiri mchezo? Milioni 7 unafikiri mchezo darling? Milioni 7 kaa funga kamba kiunoni vizuri kukaze. Uilipe. Na wenzako wanalipa in dollars. Afu huku wamerelax na wanunui moja, wananunua 8. Ndio ujue mnatofautiana. The time unaifikiria milioni 8 ukanunulie gari, mwenzako anaendesha gari la milioni 800. Kwa hiyo milioni 8 inakuwa kama 600,000 yako. Sijui unanielewa mzeni? Hapa hauji. Speaking of my brand, I work extremely hard to bring this shit, to build this brand. And nobody in Tanzania duniani atakaye kuja kutokea ku break hii issue. I am the one who formed it. And I am the one who learned this shit. And I know watoto wa mjini mlivyo vichwa vyenu maruperupe. Baby, utavaa nywele hata Marekani, but it's not still luxury wings ambayo mimi siitoi. Hii brand yangu ina kitu. Nywele yangu mimi ina mimi ndani yake. Sijui unanielewa vizuri. It cost a million to own this shit. Yaani wewe tu kukuta na demu huko, wewe umewahi kutembea kwa kukuta Kariakoo, kuna mtu kabeba. Zunguka. And this is how standard. Uwezi hata kuingia saluni ukakuta haya 10 eti amebapangana hapo, watu wako kwenye sehemu wanabandika nywele. Uwezi kukuta. Anayenunua hili box ni ana akili timamu wewe. Unanichezea nini wewe? Umkute mtu anaya. Wewe, hebu zungukeni kwa jamani. Toeni hata kopi yake.
Nione huko. Wewe, this is T Luxury Wings. Luxury Wings. Namaanisha mbao. Za thamani baby. Uvai kama una mia baby. Huwezi kusogea. As you can see our office. Ukija very treated. Ninawafundisheni kupata huduma VIP kwa sababu Tanzania we don't have malls. Hatunaga hizi Gucci store, hatunaga MS store. Mimi ndio luxury store ya kwanza Tanzania. Hata hizo treatment zinazokuja hapa mnazipata zimeanzia hapa na mnaziona wanapewa matajiri. And hivyo ndio matajiri wanavyotakiwa watreatiwe. Wewe unafikiria kila mtu anapenda kuja kubandika nywele sio 20,000 sio 10,000? Hawapendi. Kuna watu wanataka waje. Kuna watu mimi wanakuja hapa wanabuku. Hapa kwangu papo kimya na mtu anakwambia anaichukua siku nzima asiingie mtu. Na mimi hao ndio watu niliochagua kuwahudumia. Baby, unajijua una hela. Uncle T Beauty Para T Luxury Wings Hair baby girl is not for the wigs. Hiyo ni kwa watu wenye. Kwa hiyo wateja ni mje jamani. Nywele zetu sisi ni tofauti sana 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 na nywele mnazoziona Tanzania. Ni tofauti kwa sababu hii nywele utaichukua itakaa zaidi ya miaka 12. Tunaongelea a pure woman hair. This is haitumii raw material yoyote kutengeneza. Watu wanashona fronto kwa kutumia mikono yao, watu wanakatwa nywele vichwani mwao, ndio tunaweka tutachange rangi. Hii nywele ya rangi utaipata kwa hivi na unaweza ukaibadilisha ikabadilika rangi zaidi ya 10, isiishe isinyonyoke. We are talking about strands. Sio tu nywele, it's strands. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kunyweni dawa ziwakolee, ndio kwanza shughuli inaanza. Speaking of God mother of this shit, I am the one. Ndiyo mimi hapa, hakuna mwingine. Na wa kwanza kawaga wa kwanza, wa pili atakuwa nyuma yangu mimi, lakini mimi ndio wa kwanza niliondoka. Titi. Mnanielewa vizuri? Na najiamini kuliko chochote, na ndio maana siteteleki, si babaiki wala sitikisiki. Na jamani, mambo ndio kwanza yanaanza. Chukueni viti mkae mjipepee. I form this brand. Mimi niko vile unavyojua na ninavyosemaga niko vizuri na sijui mnanielewa. Mambo yako vile vile. Mkaribie ofisini kwetu Sinza Kijiweni. Hapa gorofa ya juu unapanda lift unafungua floor ya 4. You need to call us to accept booking yako ndio tuanze kukuhudumia. Kwa hiyo tuna tofauti. Hakuna walking client hapa. Bu, bu, bu. Kuja kuibia watu mzahabu kuwavamia hamna. Wateja zangu they are very very fucking special. Na wanajijua. Na wapostiaga magari yao, na wapostiaga, yani kuna vitu Mungu amefanya. Hello guys. Na kitu msichosahau kuwa nimeweka challenge guys. Kwa demu yote atakayeweza kufanya nyimbo ya Peace ya Moni Central and Nice to Kiss, aka video yake itakayopendwa zaidi, itakayoenda sana, tutakaangalia sisi kama viongozi wa hiyo nyimbo as at the matter of the fact, nywele yangu huko imeongelewa, so nitatoa zawadi ya nywele. I will give you one bob wigs, a very luxury trans bob wigs inayo cost 1 million. Hata kama wewe hujawahi kuvaa, nitakupa hiyo nywele ili mradi uone kwanza utofauti wa nywele zetu. Hadi unaona mtu kama Moni alitoka kwenye nyimbo akaenda akaimba kwa sababu ameona kuna utofauti. Wanaume hawajuagi nywele, lakini hadi amekuja ameitaja. Like ni kitu kikubwa sana sisi kwetu kama kampuni ya T Luxury Wings, and we are very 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 tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa producer Mo, kwa producer Stuki, kwa mkaimba bure. Utakuja hapa utapewa treatment, VIP treatment kwa bure kabisa, si unanielewa? Kwa hiyo ni wewe tunataka ufanye, ukae sehemu nzuri uimbe hicho kipande, tutachagua mshindi, utakuja hapa. Speaking of fact guys, kama unaona brand yoyote Tanzania, kwanza kuona brand Tanzania ikaenda ni kazi ngumu sana, ambayo wewe kama owner wa hiyo brand unahitajika ufanye kazi usiku na mchana kuweka misingi sahihi ya watu kuielewa brand yako, kwa sababu Watanzania wengi sana hatusapotiani wenyewe kwa wenyewe. Watanzania wengi ndio tunaokandamizana kwenye brand zetu, tofauti na nchi nyingine unazoona mtu atatengeneza kitano, wenzake watamsupport, watafanyaje, watafanyaje, no matter kitakuwa kina cost how much. Toke Makinwa ameform perfume. Perfume ya Toke inauzwa mara mbili na Savage ya Dior inavyouzwa.
Lakini ukija kuangalia Nigerians, most of them ni wanazitumia. Watu wote ni wanamsupport kwa kumpostia, kwa kwenda kununua, kwa kutagi, kwa kuomba maubalozi. This is how nchi inaendelea na watu wake, ndio maana tunawafuatilizia. So tuje kwenye matter of the fact. Unavyokuwa unatengeneza brand alafu unaiamini wewe mwenyewe kwenye nafsi yako na una uhakika na unachokiongea, hakuna mtu anaweza kuja kukuletea maneno ya kuichafua brand yako. As mimi hapa, asio tu ameongea mtu mwenye followers milioni 7, milioni 5, milioni 6, akaongee mtu anaoimiliki Instagram kutokea, yani kuiongea kuichafua brand yangu, hauwezi kuichafua kwa sababu vitu ni vinaonekana babu. Yaani wewe huwezi ukasema sasa hivi hapa nywele anayoivaa naye uje kufananisha na nywele unaovaa wewe, baby it's different. Hata tu tukiweka video watu waone, vaa Boni Straight na naye avae Boni Straight tuone, au vaa Boni Straight Nandy naye vaa body ya Nandy naye ije, vaa I mean what inaitwa blonde, fananisha na blonde ya Zuchu, I mean ni tofauti. Kwa hiyo tu ukiacha, sio it's not about my brand, but ni kitu ninachokiprovide kinalipiwa kweli bei, lakini kina worth, ina worth, si umeelewa? Mtu anatoka ana Kariakoo kuna pochi ya Birkin 35,000, lakini mtu anatoka, kwa hiyo mtu anatoka nenda Kariakoo kununua pochi hiyo hiyo kwa dola 10,000, na wewe umenunua pochi inafanana na ile kwa 35,000. Hizi pochi haziwezi kuwa zimeendana. Ubaya wetu Tanzania, wao wamepimwa. Yaani
Ukajiheshimu. Uwe kabisa ili tusuguane na nyinyi. Baby, ulitaka kuwa mwanamke, dili na sisi wanawake. Kama ungetaka kuwa mwanaume, ungekuwa vizuri mwanaume ukajiheshimu. Wewe unaibishana na mama yako mzazi kwa nini? Kama mama yako mwenyewe unanipigia kwa umoja, mimi wewe na yeye, mimi nitumie hela kwenu. Leo unaleta ndevu, unanielewa? So kama una mtoto wa form 3 na duka huna, michezo unatolewa, nywele milioni 10, unauza nywele bei sawa. Kwa nini sasa utolewe kwenye mchezo afu una hela? Tajiri anatoka kwenye mchezo. Tajiri anadhalilishwa. Back to the point. Oh, sina show. Sina show. Baby, nikwambie tu labda hujui ratiba yangu kwa sababu you are not very close to my life. Januari nilikuwa Oman. Nikarudi Februari, nikarudi Oman. March, hiyo miezi ya Ramadhani tuisamehe, sijui whatever it is. Ni baada ya Ramadhani nikarudi tena Oman. Si unanielewa baby? Unaelewa uelewi? Bosi wako ambaye anaongoza kununua nywele shoga yangu Nandy. Kanipa show juzi Babati. Nimetwengi vya kutosha. Kaenda EFM kule ukaangalia watu wanaongelea nini kuhusu mimi. So you are not me, you are not a star. You are a gay ambaye unabidi ufanywe, ukatee uume, ukatee maisha yako ili wewe, lakini mimi find another thing. Shows nakataa kwa sababu pia Nandy hajanilipa 3,000. Milioni 5 kwa show baby. Speak about kwamba watu hawanitaki, watu naongea nao usiongee nao. Zuchu jana mimi kanialika, ila nina mambo, nina mtoto hapa. Njoo mwanangu. Njoo mama, wajue sina mdada na dili na wewe very kiwa. Umeona ukiumbe. Kwa ajili ya huyu mimi hata niite malaika wa dhambi. Siendi popote, toka ya kufunga na mlango. Kwa hiyo nikwambie kitu. Wewe ni mwanaume uliokataa ukavumilia uume nyuma ya migongo yako, huwezi kuwa mwanamke. Kunichema mimi ya kufanya uze nywele. Hii nywele niloivaa mimi nijo hair. Kinachokuuma ni siwezi kuja dukani kwa msenge. Is it? Confidence yako pia anayo shoga yako huyo ambaye alikuwa shoga yangu. Ambaye juzi mnakaa hivi, kwanza nikwambie wewe unajiita sijui trust whatever it is, it's just me. Baby, wewe ni choko. Mimi nina video nataka ni post kuhusu wewe kwanza siku kwanza nakujua huko nyuma ya kamera yangu. Unatamani kuwa mbele. Nimeshika simu maneno yangu mimi unaimba wewe. Hapo Eddie makeup ndio kafanya nikujue. Na mimi nimemwambia Eddie msaidie kumfundisha kijana ndoto ya mafanikio. Makeup ukafundishwa malaya. Ukatoka hapo. Jonijo unaenda unakopa front unaambia Jonijo msaidie atakulipa kifanyia watu nini? Installation. Leo unaniambia sina hela. Mimi hela yangu haijawahi kukuhusu. Wewe ndio uloibaga dola 200 kwenye pochi yangu ukaja unalia oh. Twalibu mwizi nye choko ukiwa mwizi mwanaume gani wewe choko mwizi? Dharau. Simu unamuonyesha bwana wangu video sijui ya chuma kwa chuma kanunua baba yako mzazi. Baba yako hajawahi kumuona, unaona na maisha yangu. Kila siku nakusaidia. Au hapa stapo nitakuja. Kuna mtu nitamdanganya mimi sijakusaidia wajui kama mimi nakupa umaarufu na kukusaidia na kuweka juu. Nyinyi machoko nyinyi. Nyinyi machoko. Yaani kwanza makuchu. Nitakuongelea wewe. Nitamuongelea Lali na video na proof na huyo koja wenu na ana kazi anaweza kafukuzwa. Na wewe siweje fanya choko lofanikiwa. Hilo duka pia unaweza ukajikuta una shughuli ya kufanya mjini. Toa kadi ya gari basi maneno.